Kuambia Your Excellency, simama kidete. Na nilikwambia siku ingine, ukiona umezingirwa na wamama, ujue bado maneno iko sawa. Rigathi Gachagua awachanwe na yeye. Alichaguliwa na mwananchi, agojewe miaka 5 afanye kazi yake, turudi kwenu mseme kama ako sawa au hayuko sawa. Ti acio marekĩrithia signature na amwe nginya ground matirĩ makinya kuma hĩndĩ ya emergency. Shame on them. Asante na Mungu ambariki.
Hata pale Senate, hiyo bill ambaye mheshimiwa anasema vile ilitoka Meru ikaletwa Senate, tuliipitisha haraka sana. Na vile huwa mambo inaendelea kule, ukipitisha Senate mnapelekea Kimani Ichung'wah ndio aipelekee wabunge. Sisi baada ya kupitisha, Kimani Ichung'wah akaipata, ameilalia miezi 6. Imeingia bunge last week baada ya sisi kupiga makelele. Na nikiona mucemanio uria wari haha mutianyonete wa last time. Tondu thina wakwa tu wari wa gucera na mwanake ucio. Thina wakwa tu wari ati tondu ni agitwo leader wa majority ri, gagiciria ni aramenya uria kurathiĩ. Kumbe mundu ucio niwe ũrahũthĩrwo kũgayania kĩrĩma. Na ndio tunaambia Kimani Ichung'wah, tafadhali, tafadhali asiguse mlima. Na nimuulize, Wakikuyu walikufanyia nini? Ukapiga Uhuru Kenyatta, ukapiga Moses Kuria, hata gavana wa Kiambu ulikuwa umeongoza kupiga. Saa hizi unapiga Riggy G. Ama sio wetu huyo kijana? Ona ni ule waigua mũndũ ũgĩtagwo Ichung'wah.
Siku ya leo amekuja kuangalia mambo ya kahawa. Mimi mambo ya kahawa kidogo sijui sana, lakini namshukuru sana kwa sababu namuona kwa ground akisaidia wananchi wetu. Si ni kweli? Last Friday tulikuwa naye kwangu kule Nairobi wakati tulikuwa na shida, wakati watu wetu walikuwa naambiwa hame Marikiti, sijui anapelekwa wapi soko ingine huko. Na Deputy President alikuja akatushikilia kabisa na hiyo maneno yote ikaisha. Sasa wachuuzi wetu na watu wetu wa biashara wanafanya kazi freely pale Nairobi. Tunashukuru sana kwa sababu ya kusimama na watu wetu. Na leo venye nimekuja huku, nimejua kwa nini anapigwa. Na sababu yenye Deputy President unapigwa ni kwa sababu ya kusimama na hawa wananchi. Hiyo ndio kitu yenye inafanya hawa watu wengi wanakuwa na vita na wewe, kwa sababu wengi walichaguliwa na wakaondokea hawa wananchi. Lakini wewe umesimama na watu wetu. Nimeona kwa reforms ya kahawa, kwa mambo ya majani chai, mambo ya maziwa na mambo ya traders. Karike kiki twenda andũ aitũ. Ĩto wĩyathi wa kũruta wĩra. Na rĩrĩa Riggy G arũgama na andũ aitũ nĩkĩo arahũrwo mbara ici ciothe. Nĩ mũgwĩtĩkĩra ahũrwo? Nĩ mũgwĩtĩkĩra ahũrwo? Sisi tunakuwa watu wa kuongea ukweli. Mwandora niĩ ndĩ rika rĩrĩ rĩtagwo rĩa Gen Z, ĩtiguo? Andũ arĩa mararegana ũrĩa thirikari ĩratwarwo ũru, ĩtiguo? Na niĩ nĩ njĩtĩkĩtie ũma, na nĩkĩo ndĩ haha gũ support Riggy G tondũ nĩ mũndũ wa kwaria ma. Rĩrĩa ndĩraigua gũkũ kahũa mũrarĩhagwo ciringi 13, rĩu nĩ nginya ciringi 80 rĩ, karĩ ciama irĩkũ ingĩ mwendaga? Ĩti icio andũ aitũ bata marute wĩra na mone kĩrĩa mararĩhwo. Na kwa sababu sisi tunapenda ukweli, tunataka kuambia Riggy G, kwa sababu kuna wabunge wengi sana mlichagua na wengi wameenda wameka interest zao pale kwa bunge, maragũrwo ta mandathi ciringi 100,100 ate mũndũ acaine tũingate Riggy G. Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Gũtirĩ mũndũ tũngĩthurĩrwo. Riggy G is the best deputy president we would ever have against William Ruto. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwarĩria mũthuri ũcio kũmũcokeria, tiguo? Na no nginya tũngĩgitĩra mũndũ ũrĩa wĩna maendeleo, mũndũ ũrĩa ũratũrehe maendeleo mashinani, tutampigania hadi dakika ya mwisho, si ni kweli? Tusikubali kudanganywa na mambo mingi wamesema. Sisi tunasema the president of Kenya walikuwa na mkataba, they had an agreement with the deputy president, ĩtiguo? Na atuhe gĩtĩo, we are demanding, gũtirĩ kũhoya tũrahoya. Nĩ mwamũikĩirie kura nyingĩ mũno. Niĩ nĩ ndamuonete hau kabere, niĩ ndĩ harĩ wa Uhuru, no nĩ twaikirie kura nyingĩ mũno mũkĩmũthura, and we demand respect, si ni kweli? Aache kusumbua Riggy G, wafanye kazi miaka 5 ikisha, kama hata mtaka amwambie, si ni kweli? Nema ni na mũtikaingĩrie heo no.
Vijana wetu wale umesoma, tafadhali kujeni kwa ukulima, msituachie wazee peke yake. Kujeni mtusaidie, nyinyi ni watoto wetu. Hiyo ujuzi mko nayo, Wacha ifaidishe hao wazazi wenu. Mkuje kwa chai, msimame viti. Mkuje kwa kahawa, msimame viti. We need that knowledge that you have. Hao wazazi walielimisha sisi. Nyinyi, wacha hiyo elimu mlipata ikuwe baraka kwa wazazi wenu. And what I have seen the young people here wako Muthai is a clear testimony ya kwamba hao watoto wetu watakuwa baraka kwa maisha yetu.